Bwana ni mwema wakati wote. Basi nipende kualika tena mpenzi na mtazamaji wangu katika kipindi hiki ambacho tunaenda kujifunza, na kabla tu hatujaanza, basi nipende kualika kama kuna nafasi unaweza ukapiga magoti tukaweza kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema mtakatifu, uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi mpaka masaa ya jina lako litukuzwe. Umetulinda tokea tumekutana mpaka masaa haya, umeruhusu tena tukutane kwa ajili ya kujifunza. Tunaomba ukawe pamoja nasi. Somo la leo ambalo tunaenda kuamshana, o Yesu, tunaomba ukawe pamoja nasi tujifunze chini ya utukufu wako. Tuongoze tukazungumze tu yaliyo maneno yako, ili upate kutuamsha kwa namna ya pekee kabla hatujachelewa. Kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja na msikilizaji wangu, hata yule mtazamaji ambaye ni mara ya kwanza kuanza kujifunza masomo haya, patie hekima ya pekee na upole na unyenyekevu wa thamani, ili aweze kuelewa na kuweza kujiandaa kabla hatujachelewa. Ndivyo tuombavyo tukitumaini utakuwa pamoja nasi tokea mwanzo wa kipindi hiki hata mwisho, kupitia jina la Mwana Yesu Kristo tumeomba, amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nipende kukaribisha katika kipindi hiki kizuri ambacho tunaenda kuangazia matukio, lakini sio matukio tu, bali kuamshana. Na hasa hiki kipindi tutaenda kuamshana, maana tunaishi katika nyakati za hatari, na hizi nyakati lazima tuamshane kikamilifu, kwa sababu shetani yupo kazini kuliko tunavyofahamu. Mpendwa, yupo anafanya kazi kwa uweledi mkubwa sana wapendwa. Na nyakati za mwisho hizi wapendwa, tusipohitaji tu hekima inayotoka kwa Mungu wapendwa, kuna kitu ambacho unaweza ukawa umeshikilia ukahisi ni kweli, lakini kumbe sio kweli. Maana shetani kwa muda huu ameifungamanisha kabisa kweli na kauongo fulani ambako hata kutambua tu kwamba huu ni uongo inahitaji kweli Roho Mtakatifu na Kristo awe ndani yako kikamilifu. Kabla hatujaanza somo letu, nipende tu kualika wote ambao ni wageni na mara ya kwanza ndio umesikia masomo haya, karibu sana ili tuweze kujifunza na kuamshana na kutengenezana kwa ajili ya kujiandaa na matukio haya yanayotokea katika ulimwengu huu tunaoishi. Lakini tukumbushane tu kwamba kama tulivyosema, kipindi tunachoishi ni cha hatari. Kwa hiyo wengi sana wapendwa, shetani anazidi kujaza mashaka na mpaka watu wanashindwa kuelewa kwamba tufanye nini. Na ujumbe wa leo wapendwa, unalenga hasa kanisa hili la Mungu ambalo ni la kweli, ambalo ni SDA, kanisa la Mungu la kweli kabisa, ambalo ndio linaenda kumaliza na kufunga historia ya ulimwengu huu. Lakini tutaangalia kwamba ndani yake shetani bado anatafuta kuliangamiza hili kanisa. Ndiyo pambano hilo ambalo tuliliona katika kitabu cha Ufunuo 12:17. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda kufanya vita na wazao wake waliosalia, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu Kristo. Na wapendwa, hilo fungu wengi tu tunalisoma kama lilivyo, lakini hatuelewi hii vita ni nini. Tunapozungumzia wapendwa, vita ni vita kweli, sio mchezo. Maana hapo tunaambiwa kabisa joka akamkasirikia mwanamke. Sasa atamkasirikia tu alafu aliache kanisa lisafiri tu bila shida yoyote? Hapana mpendwa. Na hapa ndipo wengi sasa tumedanganyika na imefikia kipindi hatufahamu hata vita iko kwa namna gani, na hatuioni na tunahisi tunasafiri salama. Wapendwa, hapana. Na ndiyo maana tunaamshana ili kila mtu afahamu. Na wakati mwingine, kabla hatujaenda mbele zaidi, wengi wamekuwa wakiogopa kuzitoa hizi kweli za thamani ambazo tumepewa kwa visingizio mbalimbali. Unakuta mwingine hata unaposoma Biblia inavyoeleza. Mwingine anatokea anapinga tu. Lakini leo pia sio hivyo tu, roho ya unabii ambayo kanisa hili limepewa, tumekwisha kuona masomo ya nyuma kwamba Waadventista wa Sabato ndio watu walioitwa wa pekee, waliochaguliwa kupelekea ulimwengu ujumbe wa onyo la mwisho kwa ulimwengu. Lakini sasa utakuta ndani tayari shetani ameshaingiza watu ambao wanaipinga hata roho ya unabii. Na sio tu waumini wapendwa, bali hata viongozi wengi tu wapo ambao wanaipinga roho ya unabii kwa namna ya kijanja sana. Na hapa pia kuelewa ni lazima kweli tuwe tumesimikwa katika kweli yote, ndipo tutaweza kuelewa, maana roho ya unabii inakataliwa kijanja mno, kwa namna ya kijanja sana ambayo inahitaji kweli umakini, na wengi wameweka doubt, mashaka, na wakiulizwa maswali ya mashaka. Kwa hiyo unakuta watu wanazidi kutilia mashaka. Lakini kitu kingine kabla hatujaendelea, wapendwa, sote tumeitwa, Yaani hata mimi unavyoniona nimeitwa kutoka huko nje nikaingizwa SDA, Na sio mimi tu, wapo wengi ninaamini, hata viongozi, hata we mwenyewe kujiulize ulikuwa wapi hapo kabla hujaijua kweli. Kwa hiyo tunaponukuu hizi roho ya unabii wapendwa, sio kwamba hili kanisa tumezaliwa humo. Ni Mungu ametuita huko, ametutoa huko nje, alipotuingiza katika ikweli tukaifahamu, basi hatuwezi tukanyamaza kimya. Kwa hiyo wakati mwingine tunapozungumzia hivi vitu, wengi wanadhani kwamba labda tulizaliwa humo. Hapana mpendwa, Mungu alituita kutoka huko nje. Alipotuita akatuingiza ndani, na tulipoona hii kweli ambayo hili kundi limekabidhiwa, hatukuweza kunyamaza kimya. Kwa hiyo tunaipeleka kama vile tulivyoagizwa kuipeleka, japo hapo mwanzo tulikuwa tukisimamia mambo ambayo hayakuwa sio kweli. Baada ya kuifahamu kweli, wapendwa, hatuwezi tukanyamaza kimya. Lakini bado kuna mbinu ambayo shetani anatafuta kuweza kuliangamiza kanisa la Mungu. Wapendwa, kumbuka ninachokwambia ni vita hii kama Ufunuo anavyoieleza. Ufunuo hiyo 12:17, irudie uitafakari mpendwa. Sasa shetani leo anataka kuliangamiza kanisa kwa namna ya ajabu sana ambayo itahitaji tu Roho wa Mungu kweli awe ndani yetu mpendwa. Kwa mfano, leo tena utakuta kwamba ndani ya kanisa shetani ameingiza vitu vya ajabu ambavyo havimo kwenye maandiko, havimo kwenye roho ya unabii. Kwa hiyo pia kuna watu anawatoa ndani ya kanisa. Akiwatoa na wenyewe anaenda kuwashika kwa namna fulani nje huko, wakianzisha vitu vingine tena anawashika kwa namna nyingine. Lakini tena humu humu ndani anawashika waliobaki kwa namna tena ya ajabu. Yaani kwamba unakuta leo kwa mfano kama masomo tulivyopita huko nyuma, leo ukisimamia masomo sana, masomo mfano ambayo watu hawayapendi sana, matengenezo kwa mfano, matengenezo ya afya, ulaji, tuleje, hasa imekuwa changamoto. Tumesoma somo la nyuma hapo namna gani tunaweza kuachana na vyakula vya nyama ambavyo Mungu mwenyewe ametuelekeza hasa nyakati hizi za mwisho. Sasa haya masomo ukiyasimamia utashangaa tena humu humu ndani ambao hii nuru walipewa hawa na sisi tuliokuja kutoka nje tumeikuta, kanisa la Mungu limepewa. Utashangaa watu wanaibuka kuita muasi. Yaani usishangae mpendwa ukahubiri ujumbe wa matengenezo ya afya wakakuita muasi, Au mwingine akakuita huyu ni reformer, By the way, nabii anatuambia watu wote lazima tuwe wana matengenezo. Sasa wana matengenezo wa namna gani? Kwamba kutengeneza mahali palipofanya nini? Palipobomoka. Yaani maana yake wapendwa, hatutaokolewa mpaka tufanye matengenezo. Yaani ndio ilivyo. Ndio maana tukaona kitabu cha Mathayo anapotueleza habari ya wanawali 10, Anapotueleza kwamba hao wanawali watano waliokuwa wenye busara, na hao wanawali watano ambao walikuwa ni wapumbavu.
Ilipofika saa ya bwana harusi kuja, mpendwa, walifanya matengenezo. Kwa hiyo na sisi lazima tu tutafanya matengenezo katika kengele hizi zinazotuonyesha kwamba Yesu yu karibu tena mlangoni. Mpendwa, matengenezo ni lazima. Kwa hiyo kama unakataa matengenezo, in short, mpendwa, umekataa kuokolewa, nimekataa kuokolewa. Kwa hiyo matengenezo ni lazima. Kwa hiyo sasa wanaosimamia hizi kweli za matengenezo ya afya, unabii, kumhubiri mnyama ni nani, tutamwangalia hapo baadaye, kwa sababu hapa tunaona kwamba hata ujumbe umefichwa sana wapendwa, na watu tunaogopa, na wakati nukuu kweli tumepewa zote kwamba mnyama ni nani, ujumbe wa malaika watatu na mlenga nani. Tumeogopa kusema, na hata ndani ya kanisa, Ndani ya kanisa humu humu SDA, kwenye hili kanisa la kweli ambalo Mungu analiongoza kwa namna ya pekee, kuna watu wamenyanyuka wanapinga hizi kweli. Kwa hiyo ukihubiri usishangae wapendwa ukaitwa hayo majina. Na watia moyo wapendwa, kuna watu wameitwa haya majina na nimekutana nao. Wengi wamerudi nyuma wakakata tamaa na kuendelea na kweli kwa sababu waliitwa waasi, mara wanaitwa mafarisayo, mara wanaitwa washupavu wa dini. Yaani ukianza kuihubiri hii kweli utaanza kupewa majina ya ajabu. Pendwa, napenda nikutie moyo kwamba hayo majina sio wewe wa kwanza uliitwa. Ndio maana tukaangalia nyuma kwamba akina Elia waliitwa wafarakanishaji, waliitwa wataabishaji wa Israeli. Akina Paulo wakaitwa wachafua hekalu. Wakina Yeremia wakaitwa wafarakanishaji. Kwa hiyo yote hayo ni majina ambayo walipewa wote walioisimamia kweli. Na nataka nikwambie mpendwa, hata wa Protestanti hilo jina ni hawa wana matengenezo waliokuwa wanaipinga Rumi, upapa, ambao tumekwisha kuona hapo nyuma kwamba ulioleta mafundisho ya ajabu yaliyo kinyume na maandiko matakatifu. Walipoupinga tu wakawapa jina hilo la Waprotestanti. Maana yake limetokana na neno kuprotesti, tuliona wakaitwa wapingaji. Kwa hiyo waliitwa wapingaji wapendwa, halikuwa jina lao, ila walipewa na wakalipokea tu kwa furaha. Hawakubaki mbona unaliita mpingaji? Hapana, waliendelea tu kusonga mbele na kuisimamia kweli. Kwa hiyo napenda nikusii hata wewe ambaye unaitwa majina mengi kwa kuisimamia kweli, mpendwa, wala usikasirike wala usianze kuwaza eti kwamba mbona no, songa mbele na hiyo kazi. Hayo majina mengine haina shida wapendwa. Akina leo tunawasoma akina Shadraka, Meshaki, akina Abednego, sio majina yao. Majina yao ni Azaria, Anania, Mishaeli, ndio yalikuwa majina yao, lakini wamefika Babeli wanabadilishwa hayo majina. Hawakujali hayo majina mpendwa. Kwa hiyo majina ya kuitwa hayo kwa sababu naisimamia kweli mpendwa, hebu iwe ni furaha ya kukufanya usonge mbele kuisimamia kweli kikamilifu, maana wengi tunarudi nyuma tunapoitwa hayo majina. Na wapendwa, angalia dhambi sasa inayojificha hapo. Na hili ninalisema kwa sababu wapendwa, kunahitajika matengenezo makubwa sana, kwa sababu shetani ametushika kwa namna hiyo. Kwa hiyo unakuta waliotoka wakaiacha kweli wanapotea kwa namna ambayo shetani anazidi kuwadanganya kwa madanganyo mengi zaidi. Lakini waliobaki pia ambao wanasema kwamba sisi hatujaasi na kitu chochote, wanapinga mafundisho hayo hayo. Kwa hiyo leo ukiyasimamia haya matengenezo, watu wanayakataa tena, wanakuita muasi. Leo ukianza kumhubiri mnyama wanakuambia oh, utaharakisha sana mateso na nini. Wapendwa, ni udanganyifu wa shetani ambao sasa anataka atuteke kwa namna ya pekee. Mpendwa, tusipoamka nyakati hizi za mwisho, wapendwa, Yesu alituambia kwamba shetani ataleta madanganyo, atawadanganya hata yamkini walio wateule. Wapendwa, lazima tuwe makini hasa nyakati hizi za mwisho, maana tunaishi karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Kwa hiyo tunaamshana ili uweze kuamka, usimamie ukweli dakika hizi za mwisho. Mpendwa, utaitwa majina mengi sana, lakini usisite kuisimamia kweli ambayo unaifahamu, maadamu wapendwa ni kweli na imeandikwa. Simama na hiyo kweli wapendwa.
Kweli hii ndio inatuunganisha wapendwa, hii kweli ndio itatukutanisha, hii kweli wapendwa ndio itatufanya tukutane hata huko vichakani, huko katika secluded places, eh? Huko milimani, mapangoni. Watu wa Mungu wapendwa, tutakuja tuangalie kadri tufanye inavyoendelea, tutakutana mapangoni. Kweli hii ndio itatufanya tukutane huko tu wapendwa, lakini pasipo hii kweli wapendwa, inayokata, inayoamsha kweli, hapo wapendwa, hatutakuwa na umoja. Umoja wetu utaunganishwa tu na kweli. Umoja wetu utatuunganisha tu na ile nuru ambayo Mungu ametupatia. Vinginevyo wapendwa, hakutakuwa na umoja kati ya wema na uovu. Kwa hiyo haya masomo tutayaangalia baadaye. Tuende basi katika kitabu cha Mathayo. Nataka tuangalie sasa context fulani hapa ambayo itatusaidia kidogo kufahamu kile ambacho tunaenda kujifunza. Katika kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 8, tutaanzia mstari wa 5. Sasa wapendwa, hapa tusikilize vizuri context hii ambayo tunaenda kuiangalia. Anasema Mathayo 8 mstari wa 5, anasema hata alipoingia Kapernaum. Huyu ni Yesu Kristo wapendwa, anaingia katika huu mji wa Kapernaum. Na Kapernaum wapendwa, ni mji ambao ukiusoma ni mahali ambapo Yesu alifanya miujiza mingi sana. Yaani wapendwa, sasa Kapernaum tutakuja tutaiangalia vizuri. Kapernaum ni mahali ambapo Yesu alifanya miujiza mingi sana. Alitenda mambo mengi sana hapa. Lakini wapendwa, ni mahali ambapo wengi sana walikataa kuikubali kweli. Na hapa sasa tutakuja tuone context ya Waadventista wa Sabato ambao nuru hii wamepewa kwa ukubwa wa namna ya pekee wapendwa. Lakini utashangaa wapendwa, waliopewa wengi hatutaki kuishi nuru. Twende vizuri, utaangalia kinachoendelea hapa. Anasema hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia. Akida ni nani? Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema centurion. Sasa huyu akida wapendwa hakuwa Myahudi. Akida huyu alikuwa ni mtu wa mataifa. Wapendwa, mtu wa mataifa nikisema tu hivyo, wanaoifahamu kweli wanaelewa kabisa kwamba ni mtu ambaye alikuwa haifahamu kweli. Ni mtu ambaye alikuwa sio Mwisraeli, hakuwa Myahudi. Maana yake alikuwa hana kweli, haifahamu kweli. Huyu akida. Sasa sikiliza, anaendelea fungu la 6. Akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Fungu la 7, Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Fungu la 8, yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi si stahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Fungu la 9, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Anasema nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Fungu la 10, Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Oh, wapendwa, hebu tuangalie hili fungu vizuri wapendwa. Huyu akida ambaye hakuwa Myahudi, hakuwa Mwisraeli, hakuifahamu kweli, Waliopewa haya yote ile. Lakini wapendwa, Yesu anastaajabu. Yesu wapendwa, hakuna maigizo hapa, ni Yesu mwenyewe kabisa. Yesu really anamshangaa akida huyu ambaye hakuwa Myahudi, ni mtu wa mataifa, watu ambao walikuwa wametengwa kabisa. Anajenga imani kwa Yesu Kristo kwamba mbona mimi mwenyewe niko maana alikuwa sasa ni kiongozi ni kwa maaskari huko. Kwa hiyo na yeye akiagiza mtu huwa anafanya. Kwa maana hiyo sasa anamwambia Yesu kwamba hata mimi huko niliko huwa nawaagiza watu fanya hiki, na wewe, yani maana yake tu kwamba na alivyokuwa anamwamini Yesu kwamba anaweza akamponya yule kijana bila hata kufika katika dari ya nyumba yake. Wapendwa, sikiliza imani ya ajabu ambayo Yesu anaidhihirisha hapa. Yesu anasema Fungu la 10 tulirudie, anasema Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Oh, wapendwa, Israeli waliokuwa wamepewa kweli, Wayahudi waliokuwa wamekabidhiwa kweli zote, lakini wapendwa, walimfuata bila imani yoyote. Hebu sikiliza wapendwa, anaendelea fungu la 11. Angalia sasa hii context ndio nitakuja tuione, tutakuja kuiona sasa tuone kwamba Waadventista tuliopewa nuru ya thamani wapendwa, mpaka watu wanashangaa. Kweli tulizopewa watu wanazisoma, wanaona maisha yetu hayaendani na zile kweli. Jambo la kusikitisha sana. Kwa hiyo watu mpaka wanashangaa ni nini kinachoendelea. Hebu sikiliza fungu la 11, anasema nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Fungu la 12, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Mpendwa, sikiliza hii sentensi, ni ya makini sana wapendwa kuielewa. Yesu anasema kwamba amini nawaambieni, anadhihirisha kabisa wengi watakuja kutoka mashariki, magharibi. Wapendwa, hawa sio Waisraeli tena sasa waliokuwa kama taifa. Hawa sasa ni watu wa nje, yaani hapa anazungumzia mataifa, watu wale ambao hawakuifahamu kweli. Anawaambia kwamba watu watatoka kule nje. Anasema watakuja waketi na Ibrahimu pamoja na Isaka na Yakobo, anasema katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje. Wapendwa, wapendwa Waadventista wa Sabato wenzangu, tuliopewa hii nuru kuipeleka kwa mataifa, alafu sisi hatuishi hiyo nuru. Wapendwa, Yesu anatamka maneno haya haya, the history is being repeated. Historia wapendwa inajirudia. Wapo watakuja dakika za mwisho wapendwa, kutoka nje, wataipokea hii kweli tunaoichezea na wataiishi wapendwa, wakati sisi tuliotangulia kuitwa na kuifahamu kweli wapendwa, tutapotea. Unaweza ukawa hujanielewa vizuri. Narudia tena wapendwa, tuliomo kwenye kweli ambao tunajidai tuna kweli, tumeishika na tunatembea kwa malingo na kujidai sisi ni Waadventista, alafu hatuishi kweli hii tuliyopewa wapendwa. Dakika ya mwisho saa 11, saa za saa 11 wataitwa watu kutoka nje wapendwa, watakuja waishi kweli, waitangaze kwa nguvu kuliko tunavyofahamu wapendwa. Lakini tuliokuwa tumeifahamu kweli, hatukuishi katika kweli wapendwa, tutatupwa giza la nje. Anza sasa kuangalia hapa context, wana wa ufalme hao walioifahamu kweli, anasema ndio watatupwa katika giza la nje na kutakuweko na kilio na kusaga meno. Kwa nini kusaga meno wapendwa, na kilio hiki cha ajabu? Kwa sababu waliijua kweli, lakini hawakuishi katika hiyo kweli. Mpendwa, wapendwa, tunaoifahamu kweli, hasa sabato ya kweli, Jumamosi siku ya saba ambayo ndiyo tulipewa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Wapendwa, kama tusipoishi kweli zote na matengenezo yote, wapendwa, tunaenda kuangamia. Lazima tuamke dakika hizi za mwisho, lazima tuwe makini wapendwa. Yesu anafikia tu anasema makahaba, watoza ushuru, watawatangulia ninyi mbele. Oh, wapendwa, Yaani ni kwamba unajua leo wengi ambao tumeifahamu hii kweli hatuishi hiyo kweli, na hasa tuliozaliwa katika hii kweli. Unakuta mtu yumo amezaliwa ni Mwadventista, leo ukimpelekea matengenezo kwamba kuna matengenezo haya yanahitajika tufanye nyakati za mwisho, akwambia hapana, hivyo vitu ni hapana. Yaani mtu yeyote tu anaweza tu yani ukachagua ukataka au usitaki. Leo hata nuru hii mfano tunapewa maonyo, ushauri, mtu anasema tu ni ushauri tu, ni ushauri tu. Wapendwa, hivi kweli kuna maana gani ya kuletewa hizi jumbe kama ushauri wewe unaweza uishi au usiuishi? Ilikuwa haina maana ya kuletwa. Kwa hiyo wengi wapendwa hawaziishi hizi kweli na wakizidharau kabisa. Wapendwa, dakika ya mwisho wataingia watu, hata wewe unayenisikiliza yamkini bado hujaifahamu vizuri sabato ya kweli, na kuhakikishia mpendwa, sabato ya kweli ndiyo hiyo, ndiyo siku ya saba Jumamosi, SDA ndiyo kweli, simama nayo mpendwa. Lakini ndani ya humo sasa kwenye kweli, shetani analeta uchafu ili achafue watu wasione kweli. Ndio mpango wake wapendwa, na ndio maana historia ya kanisa tokea mwanzo huko utaanza kuona kwamba shetani alikuwa anafanya vita na hawa watu kuhakikisha hawaingii. Na wapendwa, unaposoma historia ya wana wa Israeli, shetani alipofanya kazi ya kuwafanya wasiingie Kanaani, wapendwa, angalia walitoka watu wangapi? Kutoka Misri watu zaidi ya 600,000, lakini walioingia wapendwa Kanaani ya duniani ni watu wangapi wapendwa? Just only two people, watu wawili wapendwa. Hawa ni walioanza kabisa safari tokea Misri, acha wale ambao walikuwa wanazaliwa njiani. Hapo tunazungumzia walioanza kabisa kutoka Misri. Wapendwa, wanafika watu wawili. Na safari ya wana wa Israeli mpendwa, ndiyo safari tulionayo hii. Yaani vile vile walivyosafiri, vile vile walivyoshindwa mipakani mwa kuingia katika nchi ya Kanaani. Wapendwa, na sisi tupo mipakani kabisa mwa kuingia Kanaani ya mbinguni. Shetani anafanya kazi kupita tunavyoelewa kuweza kutuzuia kuweza kuingia Kanaani ya mbinguni. Na wapendwa, wote tu watakaojitoa kikamilifu ndio watakaoweza kuingia Kanaani ya mbinguni. Vinginevyo wapendwa, tutatiana moyo kwenda Jehanamu kwa kuambizana jumbe laini. Leo hamna jumbe laini wapendwa, na ukisema watu wananyanyuka juu, viongozi wananyanyuka juu, oh, hawa watu namna gani? Wapendwa, leo jumbe zinazokata hazipo kabisa. Leo jumbe zinazokata ni kwa nadra sana. Nafsi inarudi nyumbani bila kupokea ujumbe unaokata. Mpendwa, usikate tamaa, endelea kuisimamia kweli uliyoisimamia, endelea kuisimamia wapendwa, hata kama utaitwa nani. Katika kitabu cha Matendo 20 mstari wa 28. Sasa hapa tutaenda kuangalia context ya kile ambacho tunaenda kujifunza vizuri kabisa, ili tuweze kuombea viongozi wetu walio juu, maana wapendwa, walikofikia ni maajabu. Na haya hatuogopi kusema kwa sababu wapendwa, tusipopaza sauti tumekataa andiko la Isaya 58. Wapendwa wengi wanaliruka lile fungu, sijui wengine wanalisoma, mimi huwa sielewi kwamba mtu analisoma akiwa amevaa sijui miwani ambayo inamziba macho. Sasa unashindwa kuelewa andiko linasema sasa, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Lakini mtu bado anakataa hilo fungu, kana kwamba yeye huwa amevaa miwani ambao inamziba asione hilo fungu linasema nini. Wapendwa, hilo fungu liko kama lilivyo, na wengi wanaliruka. Ukihubiri tu hivyo wanakwambia tu mhubiri Yesu, usihubiri dhambi, achana na dhambi, we mhubiri Yesu. Ni kweli mpendwa, ni Yesu ndio alilitoa hilo andiko. Bado Isaya 62:6 anatuambia kabisa wale walioitwa wanatakiwa wasinyamaze kimya, keep not silent, walinzi wa kuta za Yerusalemu. Wapendwa, tukinyamaza wapendwa, hatutaokolewa. Lazima tuisimamia kweli.
Lakini ukisoma pia Ezekiel, kaisome vizuri Ezekiel 16 pale 1, Mungu anatuita kuwaeleza Yerusalemu machukizo yao. Kuwaeleza machukizo yao Israeli wanayoyafanya Yerusalemu. Kwa hiyo hivyo hatuwezi kunyamaza, lazima tutawaonyesha machukizo hayo ili tuweze kuamka na tuweze kutubu. Kitabu cha Matendo 20 mstari wa 28 anasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. 29, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Sikiliza mpendwa, 30. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi, wawaandamie wao. 31. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Sikiliza mpendwa, Paulo analiambia kanisa hapa, jitunzeni nafsi zenu wapendwa. Anasema Paulo baada ya kuondoka, anasema mbwa mwitu wakali wataingia, wataingia tena wasilihurumie kundi wapendwa. Mbona ni maajabu haya? Anaanza kuwaonya kwamba jamani, watainuka watu wataanza kuwavuta. Hebu tuangalie kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 443 aya ile ya pili. Ukurasa wa 443 aya ya pili, Pambano Kuu, anasema wakati kanisa la awali lilipoharibika kutokana na kujitenga kwenye usafi wa Injili na kupokea na kukubali mapokeo na desturi za kipagani, kanisa lilimpoteza roho na uwezo wa Mungu. Na ili kutawala dhamiri za watu, kanisa lilitafuta msaada wa mamlaka ya serikali. Oh, anasema matokeo yake, matokeo yalikuwa ni upapa. Hebu sikiliza vizuri. Naomba tuirudie hii sentensi vizuri. Wakati kanisa la awali lilipoharibika kutokana na kujitenga kwenye usafi wa Injili, kanisa la awali, kanisa la Mungu la kweli, Anasema na kupokea na kukubali mapokeo na desturi za kipagani. Kuanza kupokea desturi za kipagani. Anasema kanisa lilimpoteza roho na uwezo wa Mungu, na ili kutawala dhamiri za watu, ili kanisa sasa lililompoteza roho wa Mungu baadaye. Anasema kanisa lilitafuta msaada wa mamlaka ya serikali. Anasema matokeo yake, matokeo sasa yalikuwa ni upapa. Wapendwa, upapa uliingia tu baada ya uasi huu ndani ya kanisa la kweli lilipoacha kufata maelekezo ya Mungu na kukaribisha upagani kwa kuruhusu, kwa sababu waumini wao wengi na desturi za kipagani zilizoingia tulikwisha kuona. Wapendwa, matokeo yake yalikuwa ni upapa. Hebu sikiliza, tuendelee vizuri sasa, utaanza kuona kanisa ambalo lilikuwa na mamlaka ya kuongoza serikali na kuitumia kutekeleza malengo yake, hasa kwa ajili ya kuadhibu wazushi. Anasema ili Marekani, yani USA, iunde sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama ni muungano wa makanisa, muungano wa Protestanti ulioasi. Anasema ili iunde sanamu ya mnyama, mamlaka ya kidini ni lazima iwe na mamlaka ya kuongoza serikali, ili kusudi mamlaka ya serikali yaweze kutumiwa na kanisa kutimiza malengo yake. Sikiliza hapa. Kwa hiyo hapa kuna kitu fulani kwamba ili Marekani iunde sanamu ya mnyama, anasema kwamba lazima kwanza mamlaka ya kidini ni lazima iwe Na mamlaka ya kuongoza serikali, ili kusudi mamlaka ya serikali yaweze kutumiwa na kanisa kutimiza malengo yake. Hapo ndio utaanza kukimbia kwenye Ufunuo 13. Utaanza kuona kwamba Marekani inaenda kutumia uwezo kabisa wa mnyama yule wa kwanza ambaye ni upapa, tulikwisha kuona huko nyuma. Kwa hiyo lazima kwanza yani kanisa lipewe mamlaka, yani liwe na mamlaka na lenyewe. Maana yake sasa hapa kanisa ndio tunarudi huko huko zama za giza. Yani hapa tayari ikipokea tunarudi zama za giza, kwa sababu litaanza tena vile vile kutesa watu ambao watakataa kabisa kufanya yale maagizo yake. Kitu ambacho tunaendelea ukiona hapa, sikiliza sasa. Anasema hivi, aya ya 4, ukurasa huo wa 443. Anasema ulikuwa ni uasi ndio uliofanya kanisa la awali kutafuta msaada wa serikali. Wapendwa, ulikuwa ni nini? Uasi. Leo unajua mtu akisema tukifanya kitu cha ajabu msa huwa akasema huu ni uasi. Yaani watu wanachukia wapendwa, kana kwamba hili kanisa lenyewe linasafiri likiwa safi. Na wapendwa, tunasahau kuelewa ujumbe wa Laodikia. Laodikia ina ujumbe gani? Yaani tukielewa tu hapo, wala mtu huwezi ukashangaa ukiona uasi unatokea ndani ya kanisa. Leo ukisema tu jamani huu ni uasi, mtu anakuambia unasema kanisa limeasi. Yaani kana kwamba tunasafiri tu watakatifu, sio vuguvugu, wakati Yesu mwenyewe analiona kanisa la Laodikia likiwa kabisa ni vuguvugu, analishauri, Anaona kabisa ni heri ungelichagua moja kuwa baridi au moto kuliko uvuguvugu. Anakupa shauri ununue kwake dhahabu iliyo safi. Ndiyo maana Yesu Kristo anasema, tazama nasimama mlangoni nafanya nini? Nabisha. Wapendwa, sio kubisha hivi physical, kubisha ndani ya moyo sasa wa mtu atakaye kubali kumpokea Yesu. Maana yake ni nini? Yesu yupo nje wapendwa, na hapo ndipo wengi hatuelewi. Yesu yupo nje, bado tumemfungia nje. Anabisha ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu, ili tumfungulie sasa, tukubali haya mashauri. Sasa hapa anasema ulikuwa ni uasi ndio uliofanya kanisa la awali kutafuta msaada wa serikali, na hili ndilo lililoandaa njia kwa ajili ya kuinuka na kukua kwa upapa au mnyama. Anasema Paulo alisema kutakuwepo kuasi na kukufuru, na mtu wa kuasi atafunuliwa. Sikiliza Wathesalonike hiyo 2:3, mtu wa kuasi huyo atafunuliwa. Upapa, kuibuka kwa upapa, wapendwa, nguvu zake, kumbuka yote haya anayoyafanya ni shetani wapendwa, lakini shetani hasa kupitia hizi mamlaka za kidunia ndio anakamilisha haya mambo. Anasema hivyo uasi ndani ya kanisa utaandaa njia kwa ajili ya sanamu kwa mnyama. Wapendwa, hiyo nukuu tuisome vizuri. Anasema hivyo uasi ndani ya kanisa utaandaa njia kwa ajili ya sanamu kwa mnyama. Wapendwa, leo kumekuwa na uasi mwingi sana unaoendelea ndani ya kanisa la Mungu, na wengi hawataki tuyaseme haya kwa sababu yanagusa tu kile ambacho wanakifanya, Na wanakanusha kabisa, hawataki kukubali. Hebu tusome kwanza hii nukuu katika kitabu cha Pambano Kuu 389 aya ya kwanza, tuikumbushie, ambayo tulisoma kipindi fulani cha nyuma. Anasema wakati walimu waaminifu wanapoeleza neno la Mungu kinaganaga, wasomi na wachungaji wakijidai kuyafahamu maandiko hushutumu na kukanusha hadharani fundisho kuu kwamba ni la uzushi, na hivyo huwageuzia mbali watafutaji wa ukweli. Anasema kama isingekuwa kulewa kwa ulimwengu usio na matumaini kwa mvinyo wa Babeli, watu wengi sana wangesadikishwa kuwa na hatia na kuongolewa na kweli zilizo wazi na zinazokata za neno la Mungu. Anasema lakini imani ya dini inaonekana kuchafuliwa na kuvurugwa sana kiasi kwamba watu hawajui waamini kipi kama ukweli. Dhambi ya kutotubu kwa ulimwengu inalala mlangoni mwa kanisa. Hebu sikiliza mpendwa. Watu wamefikia mpaka waamini hivi kweli ni ipi? Wapendwa, kweli ni hii ambayo SDA wamepewa kabisa.
Wapendwa, lakini sasa inafikia hatua viongozi wanafanya vitu vya ajabu ambavyo ndio mpaka wengine wanashangaa, wanashindwa kuamini. Hebu mfano, ngoja sasa nikupe hii nukuu kutoka gazeti hili la Adventist Messenger. Sikiliza sasa, haya magazeti haya ndio yanahusu wa Sabato, ndio magazeti yetu ambayo tunayatoa. Hebu sikiliza. Anasema the president of the Seventh Day Adventist Church in Portugal builds solidarity with Rome and other religious leaders to overcome the pandemic and end divisions. Hebu sikiliza mpendwa, iangalie hiyo gazeti vizuri, ambayo ilikuwa ni Machi 16, 2021, Adventist Messenger. Anasema kwamba huyu rais wa Wasabato huyu huko Portugal anasema eti anajenga mshikamano na Roma, eh? Na nini? Na Roma, Rumi wapendwa, Rumi. Anasema na dini na viongozi wa dini zingine ili ku overcome pandemic, eh? Na kumaliza utofauti, mtengano. Wapendwa, hebu sikiliza hiki kitu. Hebu tusome chini hapo, anasema on March 9, 2021, Marcelo Rebelo de Sousa, the current president of Portugal, met with Roman Catholics, Methodists, Presbyterians, Evangelicals, Seventh-day Adventists. Who? Seventh-day Adventist. Hindus, Muslim, Jews, Mormons, Buddhists, and local political leaders to celebrate his inauguration to the presidency. He held a special ecumenical ceremony to promote unity and solidarity among religious and political leaders. Oh, wapendwa, hebu angalia hiki sasa. Haya ukiyasema watu wanafanya nini? Hawayapendi kwa sababu viongozi wetu wanaungana huko na upagani. Ukiuexpose huu upagani wanakasirika, wapendwa. Sasa unajiuliza, je, tutafuta maandiko yaliyoandikwa huu upagani lazima tuutoe watu wa ufahamu, wasiuige, tusiufuate wapendwa. Na mwisho wa kipindi hiki wapendwa, tunaenda kuwaombea hawa viongozi wapendwa, Mungu awasaidie, maana walikofikia wapendwa ni hatari. Na nukuu ndio hizi, kama hautoamini zipo nyingi. Na wapendwa, haya kwa nini tunayasema hivi? Yapo hadharani wapendwa, na ndio maana tunayakemea hadharani huku huku. Kuna wengine wanaibuka, mbona hayo unayaweka mtandaoni? Adventist ni ya mtandaoni haya, humo humo ndio wanayatoa. Sasa hapo utaona hayo mapicha, nani amewapiga? Ni wao wenyewe wamepiga mapicha hayo wakayarusha mtandaoni. Kwa hiyo anasema kwamba Machi hiyo kwamba walikutana hao watu. Wapendwa, hebu angalia muungano wa makanisa, uanza kuangalia sasa muungano wa makanisa. Hao viongozi wanakubali hiki kitu ambacho kabisa nabii amekwisha kutuonya. Wapendwa, hebu angalia unabii unatimia mbele ya macho yetu. Wanaungana kabisa na Methodist, Roman Catholics, Presbyterians, Evangelicals na hawa Seventh Day Adventist wamo humo, Hindus, Muslim, oh, Mormons. Wapendwa, haya mambo hatutakiwi tuyaige na lazima tuyapinge kwa namna yoyote ile. Yaani haya tunayapinga bila hata kupepesa macho. Mtu anayeyachukulia anayapenda, sisi wapendwa tutayazungumza kama yalivyoandikwa na hatutaogopa kabisa kuyafunua hata kama mtu atakasirika. Hebu sikiliza hii tena, Adventist Messengers, May 27, 2021, ilikuwa Mei 27, 2021. Anasema Jesuits have joined the Seventh-day Adventists to create new interfaith spaces to connect 4 times a year in Spain. What? Hebu tuirudie. Jesuits. Tumesha kwisha kusoma habari za Jesuits huko, walioingia ndani ya kanisa. Sasa ndio utaanza kuelewa kile ambacho nilichokuwa nakizungumzia. Anasema Jesuits have joined the Seventh-day Adventists to create new interfaith spaces to connect 4 times a year in Spain. Hebu tusome. Let's go there down to read what is going on there. Down there. Let's continue. It says, Jesuits in Spain have joined the Seventh-day Adventists and other regions in a series of interfaith engagements that will take place every 3 months. What?
Every 3 months. The first round of meetings for the new interfaith, new interreligious space already took place on March 5, 2021 in the Arrupe Chapel, a Jesuit chapel. What? A Jesuit chapel named after Pedro Arrupe, the 28th Superior General of the Jesuits, oh, Black Pope. Wapendwa, eti kwamba haya majesu yani wameungana pia hata Wasabato kwenda kusali kwenye hii chapel, eh? Kwenye sehemu hiyo ya kukutanikia hao kusali majesuit. We mwenyewe unaweza ukaona wapendwa, tulikofikia sasa. Haya yanatokea huko juu, yakitokea wapendwa huko juu yanashuka chini mpendwa, yakishuka chini na unaweza usielewe. Kumbuka hata lockdown ilianza juu kule, GC waka lockdown kwamba jamani tu lock makanisa hapa president wetu akagoma kabisa, ambaye alikuwa ameshaona kabisa upagani unaoendelea akakataa ku lockdown, lakini tunaona viongozi wakakubali ku lockdown na hamna ubishi, kwa sababu watu si tunakumbuka tulikuwepo, baadhi ya makanisa hawakufunga. Na watu tuliendelea kusali bila hata kufunga na wala hamna tatizo lolote. Wapendwa, kuna vitisho vinawekwa ambavyo hutoamini. Vitisho hivi vitakuja kutuogopesha ili kutuingiza kwenye balaa la hatari. Mpendwa, lazima uamke, tuwaombee hawa viongozi, maana wapendwa, tunakoelekea ni kubaya kuliko tunavyozali. Hawa viongozi tuwaombee wapendwa. Na wapendwa, hii COVID pestilence which they have made, walilolitengeneza ili wapendwa, wanaweka pressure, shauku ili kutuingiza mahali pabaya zaidi. Mpendwa, tusiponyanyuka tutachelewa milele. Na sasa hivi wanakuja kwa ushauri. Nimeshakwisha kukava vitu vingi kuwa kwamba hata Tanzania ambapo rais wetu wa kwanza aligoma hivi vitu, na mwisho wa siku tunaona nini kinachoendelea. Baada ya saa ya mama kuomba ushauri, watu wana inakuja kwa ushauri. Hebu sikiliza, imekuja kwa ushauri kwamba tutachukua tu kwa ushauri. Wapendwa, sio yani ni ushauri tu, lakini kinachokuja mbele wapendwa ni makundi mawili yanatafutwa. Kumbuka Ufunuo 13 inapoeleza makundi mawili, two groups, masikini kwa matajiri, walio huru na watumwa. Hebu sikiliza vizuri, walio huru kwa watumwa, yaani maana yake makundi yanatengenezwa mawili. Kwa hiyo tunapoelekea utaona kwamba makundi yanakuwa tu mawili, utazidi kuona tu, yaani hapo vinatafutwa vigezo wapendwa. Kumbuka kinacholengwa mbele ni Sunday law, ila hivi vyote yani ni picha yake. Utaanza kuona waliochanjwa ambao hawajachanjwa. Subiri wapendwa, utakiona. Hebu angalia hii gazeti tena hapa la Adventist Review, ilikuwa ni Juni 10, Juni tu 10, juzi tu hapa. Anasema prominent Loma Linda University professor. Huyu ni profesa wa Loma Linda, chuo kikuu cha SDA. Sikiliza, anasema no Sunday law, no great controversy, no end time prophet and the mark of the beast is undetermined. Kweli? Yaani kwamba hakuna eti Sunday law, hakuna pambano kuu, hakuna jamani, hakuna unabii wa siku za mwisho. Anasema hakuna alama ya mnyama, the mark of the beast. Oh, eti haipo hata alama ya mnyama. Wapendwa, hawa tukiwasikiliza ni viongozi wanatoka juu. Ndio maana leo hata viongozi wa chini huku wapendwa, hata tunaanza kuona masomo haya hayahubiriwi sana kanisani. Wewe mwenyewe utakuwa shahidi, kila siku mnaenda, labda itakuwa zaidi mna discuss jioni lesoni, asubuhi nyumbani mmediscuss lesson, asubuhi darasa la walimu lesoni, asubuhi ile nyingine hapo mbele mbele lesoni, jioni lesoni. Wapendwa, tuna discuss lini huu nabii wa nyakati za mwisho? Ukiyasema haya watakuita tu mpingaji. Wapendwa, nyakati hizi bora uitwe mpingaji, lakini uishi kile ambacho Mungu anakielekeza nyakati hizi za mwisho. Anaendelea hapo, anasema utaona ukisoma hiyo chini hapo utaona kwamba huyu kiongozi huyu wa juu anakataa kabisa kwamba eti hamna hivi vitu. Wapendwa, hivi ni kweli hamna kabisa Sunday law, the mark of the beast? Na ukiendelea sasa maneno yake ya mbele hapo Hebu sikiliza sasa hapa, mwisho wa siku aliongea vitu vya ajabu. Utamtafuta tu kwenye hiyo gazeti ambalo nimekupatia kabisa kwamba na hiyo nukuu nyingine ambayo inaendelea hapo utaisoma uone kwamba wanavyokataa hivi vitu, na ndio maana sasa utagundua kwamba wapendwa, kuna hatari inakuja mbele. Lazima tujiandae kamilifu, vinginevyo wapendwa, tutapotea kama tusiokuwa na kweli, na wakati tumepewa kweli, na ndio maana we mwenyewe utagundua haya. Na hili swali nilikuwa najiuliza sana, kwa nini wengi hawapendi kuiwakilisha mark of the beast? Hawaisemi kabisa hadharani. Wanaulizwa kabisa viongozi wetu, what is the mark of the beast? Alama ya mnyama ni nini? Yaani tunachukua muda kuisema wapendwa. Angalia hata mambo yanayoendelea, alama ya mnyama haitajwi, inaogopwa. Alama ya mnyama ni, hebu tumuone kiongozi wetu. Kiongozi wetu aliulizwa alama ya mnyama ni nini?
And an attempt to actually change God's Ten Commandments so that the day of worship becomes one other than the seventh day Sabbath. And in fact, the mark of the beast would be the worship of God on any other day than that particular day, because that is a sign of God's authority. In fact, let's contrast the mark of the beast with the seal of God, because the seal of God for God's people in the last days will be their adherence, their love of Him, and their observance of the day which He has ordained and made sacred, the seventh day Sabbath. So you are sealed with a special connection with Him when you keep that day. Anyone keeping a day other than that ultimately will be keeping the sign or the mark of the authority of the beast, which has changed the day of worship to another day.
Utaona anasema kwamba alama ya mnyama ni kuabudu siku nyingine tofauti na siku ya Sabato. Siku hiyo nyingine ni ipi wapendwa? Hapana, lazima tu ujue kwamba hapa kuna mchezo gani ambao unaendelea, kwamba hivi ni siku tu nyingine tofauti na Jumamosi. Maana yake Ijumaa inaweza ikawa ni the mark of the beast? No. Inaweza ikawa Jumatatu? Hapana. Mbona tuogope kusema hapo eti ni siku nyingine tu? Hapana, a day, no. Hebu tusome hii Pambano Kuu. Na hii Pambano Kuu kabisa tuliangalia nyuma pale kidogo kwenye habari ya kitabu cha Pambano Kuu kwamba wakatupatia Tumaini Kuu. Tumaini Kuu ni kitabu ambacho wamekidilute kutoka Pambano Kuu, wamekipunguza yani maneno. Sasa hao waliopunguza ndio tunajua kabisa hata president wetu anafahamu kabisa, maana ndio wamepunguza hicho kitabu wakatupatia The Great Hope. Kwa hiyo hata the mark of the beast wanajua ni nini, maana si wamesoma vyote mpaka wakapunguza hicho kitu. Kwa nini hapa asiseme kabisa the mark of the beast ni kitu gani? Lakini anasimama katika ulimwengu. Hiyo picha imetolewa, imo YouTube, kaitafute, ipo, yani inatembea tu huko. Lakini Pambano Kuu inasema kabisa wazi hapa. Hebu tusome Pambano Kuu 449 ya kwanza. Lakini wakati ushikaji wa Jumapili utakapolazimishwa na sheria ulimwenguni utaelimishwa, anasema kuhusu ulimwengu utaelimishwa kuhusu wajibu wa ulazima wa kushika Sabato ya kweli. Kwa hiyo sasa, yeyote atakayevunja amri ya Mungu kwa kutii sheria ya Roma ambayo haina idhini ya mamlaka ya mbinguni atakuwa anayeheshimu Ukatoliki kuliko Mungu. Anatoa kichwa kwa Roma na kwa mamlaka ambayo inalazimisha Jumapili iliyoagizwa na Roma. Anamwabudu mnyama na sanamu yake. Ikiwa watu watakataa Sabato ambayo Mungu ameisema kuwa ishara ya mamlaka yake, kwa hiyo watakuwa wamepokea na kukubali alama ya uaminifu kwa Roma, yani chapa ya mnyama. Tayari alama ya mnyama ni ushikaji wa Jumapili, Sunday sacredness. Lakini leo utakuta viongozi wetu wanaulizwa hadharani, hawataki kusema, Hawataki kuisema kabisa, wanazunguka zunguka tu, eh? Wanashindwa kabisa kusema ni upapa, utunzaji wa Jumapili. Na ndiyo maana so utakuta vitu vingi vinazidi kupunguzwa, wapendwa, taratibu. Hatuyaamini haya, ila yanatokea na yataendelea kutokea wapendwa, maana kadri tufani inavyokaribia. Bwana akubariki tunapoendelea kuamshana katika haya, Na lengo la kujifunza haya wapendwa, sio chuki. Hatuchukii viongozi wapendwa, kama wengi wanavyokudhani. Maana wengi ukisema haya wanasema huyu anachukia uongozi, ona anaponda uongozi, mhubiri Yesu. No, tunaamshana mpendwa, dakika hizi za mwisho mambo yanayotoka juu yanakuja chini huku, na wewe unabaki nimelala. Wapendwa, hatutaokolewa. Lazima huu muda kweli tujikite kuitafuta kweli, tuhubiri ulimwengu ile kweli halisi. Watu wanapoamini wanakuja wameifahamu kweli halisi, na mwisho wa siku wapendwa, tunajiandaa kwa ajili ya kuokolewa. Vinginevyo wapendwa, tutapotea kama tusiokuwa na nuru. Na wapendwa, tutaendelea kuyafunua haya kadri Mungu anavyotupatia nafasi. Bwana akubariki. Tunapoenda kuomba, tunawaombea viongozi hawa ambao tayari wanaonyesha kabisa kukubaliana kabisa na muungano wa makanisa huko. Wapendwa, usikatae kwa sababu hujui, ila tuchukua muda katafute haya tunayoyasema, maana kuna watu wamekaa kuwa wabishi wapendwa, wakikataa. Chukua muda uyatafute, ili sasa ujue kile tunachokisema na kile kinachoonekana. Tunahitaji maombi nyakati za mwisho, tuwaombee hawa viongozi wapendwa, ili wageuze msimamo wao, maana wasipogeuka wapendwa, sio vingine wapendwa, ni kupotea. Tusipogeuka matokeo yake huwa ni kupotea tu, hamna matokeo mengine ya kutokugeuka. Kwa hiyo tuwaombee waachane na muungano mwovu huo, waisimamie kweli, vinginevyo wapendwa, tutapotea kama tusiokuwa na kweli. Basi karibu, kama una nafasi unaweza ukapiga magoti tukaweza kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu unaendelea kutufunulia nuru hizi za thamani ili tuweze kuishi sawasawa na maagizo yako. Asante kwa sababu umeendelea kutufunulia hata uasi unaoendelea ndani ya kanisa lako, ambapo wengi tunafikiri tu tunasafiri tukiwa wema na wasafi, lakini tusijue mbinu za adui ndani ya kanisa lako. Na amekwisha kuingiza mambo mengi ambayo wengi tumeyaishi na yamekuwa mtindo katika maisha yetu, na kumbe tunaishi kinyume cha maagizo yako. Masaa ya thamani, tunasema asante kwa nuru hiyo kubwa uliyotupatia. Tusaidie tufanye matengenezo kadri inavyowezekana, ili tusije tukapotea kama tulipo, kama watu ambao hatukupewa hii nuru ya kweli kuitangaza kwa ulimwengu. Waadventista wote ulimwenguni wanaoitwa kwa jina lako SDA na wakabidhi mikononi mwako. Naomba utusaidie Baba yetu, tukaishi kweli dakika hizi za mwisho, tukauhubirie ulimwengu kweli tuliopewa, tukaufunue ukweli wote, ili ubaki mtu mwenyewe kuchagua. Masaa haya ya thamani tunaukabidhi uongozi wote wa General Conference, ambao mambo mengi ambayo hayatoshi hata kuonyesha hapo wanayafanya kabisa, ambayo yanaonyesha kinyume na maelekezo yako. Na tukiyasema haya wengi wanalaizi kwa sababu ya kutofuatilia na kujifunza hasa kile ambacho umetuelekeza. Sio kwamba sisi ni wema sana, lakini ni kile ambacho ulichotufunulia. Tunazidi kuamshana ili sote tupate kuungana kuipeleka jumbe hii nyakati za mwisho, ili shetani au adui asije kupata nafasi tukashindwa kuifikisha kweli yako. Tunawakabidhi viongozi uliowaweka, awe kuanzia rais mpaka ngazi ya chini. Muungano huo wanaofanya mwovu wa kutuunganisha na makanisa ya ajabu ambayo ndio tumetumwa kuyahubiria. Oh, tunaomba ukawahurumie, utuhurumie, tukafanye mabadiliko kabla hatujachelewa. Lakini pia tupatie nguvu za kuzidi kukemea na kuexpose mambo yote ambayo umetuagiza tuweze kuyatoa, ili watu wasije wakaiga makosa na mwisho wa siku sote tukaweza kupotea. Tusaidie sana kabla hatujachelewa. Endelea kutuimarisha kuisimamia kweli, haijalishi tutapewa majina gani, tuyakubali tu maadamu hatutasimama kumchukia mtu, bali huu ni ujumbe wa upendo kwa ulimwengu huu unaoenda kuangamia. Kuwa pamoja na msikilizaji ambaye ni mgeni kusikia hata hizi kweli, Mueleweshe kwa namna ya pekee kwamba hili ndilo kanisa lako la kweli SDA. Japo shetani ndio anazidi kuchafua kwa kuweka mambo fulani ili watu wasione nuru. O Yesu, msimamishe imara asije akakata tamaa na kurudi nyuma na kuiacha kweli yako. Ndivyo tuombavyo tukiamini kuwa utakuwa pamoja nasi. Tupatie nafasi tena nyingine kuendelea kuangalia mengi zaidi. Ni katika Kristo Bwana wetu tumeomba, amina.
Tumeshaikaribia alama ya mnyama, watu wa Mungu watateswa, wengine kuuawa, kwani dini zitaungana na kuwa dini moja na kuiabudu siku ile ya Jumapili. Alama ya mnyama itakapotangazwa, na ni agizo kali litakalotolewa kwa wale washikao sabato yake Bwana ya kuwa wauawe, kweli ni mateso. Alama ya mnyama itakapotangazwa, na ni agizo kali litakalotolewa kwa wale washikao sabato yake Bwana ya kuwa wauawe, kweli ni mateso. Wale wao wasiosoma neno lake Muumba, pia kufanya maombi hawatasitahili, kwani litawakuta hili kama vile ni ndoto. Hivyo itakuwa rahisi kumkataa Yesu. Alama ya mnyama itakapotangazwa, na ni agizo kali litakalotolewa kwa wale washikao sabato yake Bwana ya kuwa wauawe, kweli ni mateso. Alama ya mnyama itakapotangazwa, na ni agizo kali litakalotolewa kwa wale washikao sabato yake Bwana ya kuwa wauawe, kweli ni mateso.
Litakalotolewa kwa wale washikao sabato yake Bwana ya kuwa wauawe, kweli ni mateso. Alama ya mnyama itakapotangazwa na ni agizo kali